I am looking for worshipers that will worship me, not at the temple, not in a building, but they worship me in their hearts, in truth and in spirit.
Natafuta watu, natafuta waabudu ambao wataniabudu, sio huko katika temple, sio katika jengo, lakini wataniabudu katika mioyo yao, katika kweli na roho.
Why do you think God says that?
Unafikiri kwa nini Mungu alisema hivi?
He says that because he knows something about our hearts, something about what we meditate in our hearts, something about what we say inside our hearts.
Alisema kwa sababu anafahamu kwamba kuna vitu katika mioyo yetu, vitu ambavyo tunavifikiria katika mioyo yetu, vitu ambavyo tunavisema ndani ya mioyo yetu vinakuwa ibada zetu na inajibadilisha kuwa matendo.
It becomes our worship and it translates into actions. So you can go to the temple.
Kwa hiyo unaweza kwenda katika temple, hata hii pia ni temple, na kuabudu hapa,
Even this is a temple, and worship here. But if this worship is not from the heart, if this worship is not from inside, it will not be in truth and it will not be in spirit.
lakini hii ibada kama haitoki moyoni, kama hii ibada haitoki ndani, haitakuwa katika kweli na haitakuwa katika roho, kwa sababu pale unapotoka mahali hapa
Because the minute you get out of here, it will translate into actions.
itajibadilisha kwenda katika matendo.
The reason why worship is not a playing session
Sababu ya kwa nini ibada sio sehemu ya kuchezea
is because our worship from the heart here, it affects what we do on the outside.
ni kwa sababu ibada yetu kutoka mioyoni ina mchango katika kile ambacho tunakifanya kwa nje.
A man who is worshiping depression in the heart
Na mtu ambaye anaabudu yule msongo wa mawazo katika moyo wake
by allowing him or herself to meditate day and night,
kwa kuruhusu yeye mwenyewe kuyafikiria hayo mambo usiku na mchana,
eventually his actions will be affected with what he's worshiping inside.
matendo yake yataathiriwa na kile ambacho anakiabudu.
Eventually, he will begin to make decisions based on the worship in the heart.
Ataanza kufanya maamuzi kutokana na ibada anayoifanya.
Eventually, he will begin to move based on what he's thinking inside.
Ataanza kutembea kwa vile ambavyo anafikiria.
A man who worships fear instead of faith in the heart.
Mtu ambaye anaabudu hofu badala ya imani katika moyo wake,
Eventually, you will see yourself making all your decisions out of fear instead of faith.
utajiona mwenyewe ukifanya maamuzi yako yote kwa hofu na si kwa imani.
The difference between a successful person and a non-successful person
Tofauti ya mtu aliyefanikiwa na mtu ambaye hajafanikiwa
is just one thing. If you're noting it down, note this today.
ni kitu kimoja. Kama unaandika, andika hichi kitu.
One made decision based on fear, and another one made decision based on faith.
Mtu ambaye anafanya maamuzi kwa hofu na mwingine anafanya maamuzi kwa imani.
That is just a simple, clear difference between those that we see them successful and those that we see them unsuccessful.
Hiyo ndio tofauti ya hawa watu wawili, wale ambao wamefanikiwa na wale ambao tumeona hawajafanikiwa.
They both have two hands.
Wote wana mikono miwili, wote wana miguu miwili,
They both have 2 feet. But one woke up in the morning and decided, I am going to make decisions based on faith.
lakini mwingine anaamka asubuhi na akaamua kwamba nakwenda kufanya maamuzi kwa imani, na mwingine akaamua kwamba nitafanya maamuzi kwa hofu.
And one decided, I am going to make decisions based on fear. That's how powerful our worship is.
Hivi ndivyo ambavyo ibada ina nguvu.
That's how powerful our worship is.
Ibada ina nguvu namna hiyo.
If you put worship in your heart, if you're a worshiper by gift, and if you worship God in your own manner, in your own way, the truth is, you'll see yourself singing, you'll see yourself crying, you'll see yourself worshiping.
Ukiweka ibada katika moyo wako, ukimwabudu Mungu kwa kipawa au kwa akili zako mwenyewe, ukweli ni kwamba utajiona mwenyewe ukiimba, utajiona mwenyewe ukilia, utajiona mwenyewe ukiabudu.
But what God is doing during that worship
Lakini kile ambacho Mungu anafanya wakati huo wa ibada kinabadilisha
is changing the God you serve.
Mungu unayemtumikia, kinabadilisha Mungu unayemwabudu.
It's changing the gods you worship. Because no worship
Kwa sababu hakuna ibada
that is not based on consistency.
ambayo haina mwendelezo.
Look at your life from morning to evening.
Angalia maisha yako tangu asubuhi mpaka jioni,
What do you do every day?
unafanya nini kila siku?
You will see there is a worship that is attached
Utaona kuna ibada ambayo imehusishwa katika kila kitu ambacho unakifanya kila siku.
to whatever that you do every single day. Every day sets as an altar. Every day sets as an altar.
Kila siku ni kama madhabahu.
Every fresh day sets as an altar.
Kila siku mpya ni kama madhabahu.
And you decide which God you're going to save on that day.
Na wewe ndiye unayeamua ni Mungu gani unakwenda kumtumikia katika siku hiyo.
You can serve the God of pleasure.
Unaweza kumtumikia Mungu wa, unaweza kumtumikia Mungu wa fedha, unaweza kumweka kwanza Mungu wa hofu.
You can put first the God of money. You can put first the God of fear. It is an altar for
Ni madhabahu kwa ajili yako.
This is why the wise know,
Na ndio maana watu wenye hekima wanafahamu kama Daudi alisema kwamba nitaamka asubuhi na kuliinua jina lake, maana yeye ndiye nguvu yangu na yeye ndiye mtunzaji wangu.
like David said, I will rise up in the morning and lift up his name, for he is my strength and he is my keeper. David knew it is not just about being a Christian.
Daudi alifahamu sio tu kuwa Mkristo,
It is not just about being an Israelite.
sio tu kuwa Mwisraeli,
It is not just about being a king.
sio swala tu la kuwa mfalme.
Every day, altars are competing for my worship.
Kila siku madhabahu zinapambania ibada yangu, ibada ya zinaa inapambania ibada yangu, ibada ya umaskini, ibada ya hofu inapambania ibada yangu, ibada ya uraibu inapambania.
The altar of lust is competing for my worship. The altar of poverty is competing for my worship. The altar of fear is competing for my worship. The altar of addiction is competing my worship. So because I don't have strength of my own,
Kwa hiyo siwezi kwenda kwa nguvu zangu.
I will wake up
Kwa nitaamka asubuhi na nitaliinua jina
and lift the name of He who is my strength and He who is my helper.
lake yeye ambaye ni nguvu zangu na yeye ambaye ni msaidizi wangu.
Can we sing this song?
Tunaweza kuimba wimbo huu.
Oluralawo, you are my helper. Oluralawo mi, you are my helper. Can you stand? My helper, oh, follow me.
Unaweza kusimama mahali ulipo.
Oh God, you are my helper. Oh, God, you are. Let's go again. Oluralawo, you are my helper. Oluralawo mi, you are my helper. My helper, oh God, you are my helper, oh God, you are. Can we sing to our Olurala right now? Oluralawo, you are my helper. Oluralawo mi, you are my helper, helper, my helper. Oh, can you sing to him? Oh God, you are in your addictions, in everything that you're going through. Oh, can you tell him he's your strength and he's your helper? Oh God, you are my helper, my helper, helper. Oh God, you are my helper, my helper, helper. Oh God, you are my helper, my helper, helper. My helper. Oh God, you are my helper, my helper, my helper. Oh God, you are. Oluralawo, you are my helper. Can you sing that from your heart? Oluralawo mi, you are my helper, my helper. Oh God, you are my helper. Oh God, you are. I will worship you, Lord, my helper. Oh God, you are. I will wait on your strength, Lord. My helper. Oh God, you are my deliverer, my healer, my helper. Oh God, you are the way maker, the way maker, my helper. Oh God, you are. You can be seated in His presence.
Unaweza kukaa.
Do you see that? Continue with that tone, son.
Unaona?
With this song, that tone. Do you see
Unaona
Altars.
madhabahu
Every day is an altar.
kila siku ni madhabahu.
Look at your neighbor and say, neighbor, are you listening to what the prophet is saying?
Mwangalie jirani kwa sema, jirani, unasikiliza kile ambacho nabii anazungumza?
Every day is an altar.
Kila siku ni madhabahu.
Make sure, like David, the altar of God stand first.
Hakikisha kama Daudi, madhabahu ya Mungu inasimama kwanza.
These altars, they're calling you every day.
Hizi madhabahu ambazo zinakuita kila siku.
You just sit one day in the evening and begin to analyze your day.
Unakaa siku moja jioni na unaanza kuifikiria siku yako ilivyokuwa.
Which altar did I put first today?
Ni madhabahu gani nimeinua kwanza leo?
You will not know it.
Na au utaifahamu.
You wake up in the morning, instead of going on your knees, you pick up a phone call and you hear some bad news.
Utaamka asubuhi, badala ya kwenda katika kupiga magoti, utachukua simu unapiga na utasikia habari mbaya,
The altar of fear has started your day.
na madhabahu ya hofu imeshaanza na siku yako.
You will not know. You wake up in the morning and you will receive a phone call.
Hautafahamu. Utaamka asubuhi na unapokea simu, kaka, kuna biashara.
Oh, brother, there is business here. Before you kneel down, the altar of money has started your day.
Kabla huja, madhabahu ya fedha imeshasimama.
And then we wonder why we come to a place in our life where we're helpless, we're stuck, we're not moving forward.
Na tunashangaa kwa nini tunakuja mahali pale ambapo maisha yetu yamekwama, hatuendelei mbele.
Well, David already taught us a secret.
Wakati Daudi ameshatufundisha siri kwamba asubuhi nitaamka na kumsifu Bwana.
In the morning, I will rise and praise the Lord. It is not just about rising.
Sio tu swala la kuamka,
It is not just about praising the Lord.
sio tu swala tu la kumsifu Mungu, ni swala la madhabahu ambao nataka kuiinua, madhabahu ambayo itanifuata siku yangu nzima, madhabahu ambayo itanitengenezea hatua, ambayo itaongoza hekima yangu, madhabahu ambayo itaongoza maamuzi yangu, itaongoza mahusiano yangu, ambayo itaongoza matendo yangu ya siku nzima.
It's about the altar that I want to lift in the morning. The altar that will follow me through my day. The altar that will set my footstep. The altar that will guide my wisdom on that day. The altar that will affect my decision. The altar that will affect my righteousness. The altar that will affect my actions of that day. It is not just about waking up. It is not just about rising up.
Sio tu swala la kuamka, sio tu swala la kuamka.
I still want to sleep. I still want to be on my bed.
Nataka kulala pia bado, nataka bado kuwa katika kitanda changu, lakini nataka hii madhabahu kila siku.
But I need this altar every day. This altar must set my life.
Hii madhabahu lazima itengeneze maisha yangu, hii madhabahu lazima itengeneze maisha yangu, madhabahu lazima itengeneze maamuzi yangu.
This altar must affect my life. This altar must affect my decision. Hence, I have to get out of my bed.
Natakiwa kuamka kitandani, hata kama mimi ni malkia, hata kama mimi ni CEO, hata kama mimi ni mtu wa biashara, natakiwa kuacha kitanda changu
Even if I'm a king, even if I'm a queen, even if I'm a CEO, even if I'm a businesswoman, I have to leave my bed and choose my altar
na kuchagua madhabahu
of that day.
ya siku, ndio kwamba utangulizi wa ujumbe
A pre-message comes out of the presence of God that you've been setting since morning.
unatokea katika uwepo wa Mungu ambao mmekuwa mkiutengeneza tangu asubuhi.
That is the secret.
Hiyo ndio siri.
So if I come here and I don't have the pre-message, but the minute I enter here,
Kwa hiyo kama ukija hapa na kama nikija na sina utangulizi pale ninapoingia,
a pre-message will flow, not there. I will not even know what I'm going to talk there. The minute I take these stairs and come here,
nikiwa pale sitafahamu hata nitazungumza nini. Lakini ninapochukua hatua kuja mbele hapa,
that pre-message will begin to flow.
hapo ndio upo utangulizi unaanza kuja.
This is why I told my son to not leave the piano.
Na ndio maana nilimwambia mwanangu asiache kupiga kinanda.
That last song that you've been worshiping with, continue with that too.
Ule wimbo ambao tumekuwa tukiimba mara ya mwisho, endelea kupiga hapo,
Because a pre-message comes out of that.
kwa sababu utangulizi wa ujumbe unakuja kutokea hapo.
How many are blessed by the pre-message?
Watu wangapi wamebarikiwa na utangulizi wa ujumbe wa leo?
I know you're confused what to write. Should I write about altar?
Najua mmechanganyikiwa muandike nini, lakini
That's the blessing that God has given us.
hiyo ni baraka ambayo Mungu ametupatia
Out of this young lady that you see here.
kutoka ndani ya huyu
What are you stuttering now? Because you're used of calling me mom. It's just of saying mom. Out of this young lady, mdada mdogo, out of this young lady. Binti, I don't know how we put that in English. My son cannot say. Can you believe out of this, your sister, I'm your sister.
unaweza kuamini ndani ya huyu dada
Something supernatural is happening every day.
kuna vitu vya kimungu vinatokea kila siku.
But you, if you see me outside, you look at my makeup.
Lakini wewe ukiniona nje unaangalia makeup yangu,
You look at my height.
unaangalia urefu wangu,
You look at my body, some of you.
unaangalia na mwili wangu,
Ah, this is just a dada.
unaona huyu ni mdada tu, mbona?
Ah, come to me spiritually.
Hebu nijie kiroho.
And then you know that I'm Am I a dada or a grandma or a mother?
Na utafahamu mimi ni dada au ni bibi au ni mama.
Eh? This is what has been happening for the last 3 years of my ministry.
Hiki ndicho ambacho kilikuwa kikitokea katika miaka 3 ya huduma yangu.
On March this year, we'll be entering the fourth year of the ministry.
Mwezi wa 3 mwaka huu tutakuwa tunaingia mwaka wa 4 wa huduma yangu.
Fourth year of the ministry.
Mwaka wa 4 wa huduma.
But since the beginning, people have been looking at me on the outside until when you try me spiritually.
Lakini tangu mwanzoni watu wamekuwa wakiniangalia kwa nje na sio kiroho.
To show you something, to warn you. Or if possible, God will even give you a diarrhea in stomach. You begin to diarrhea. This is my day of promotion. I'm diarrhea. That diarrhea is for you to be protected. But how many people know that? Huh? How many people know that? Today is my day. Today is my day. God strike you with diarrhea. Every 5 minutes toilet. Every 5 minutes toilet. Meanwhile, there's somebody who was to poison you on that day. Somebody was to kill you on that day. Somebody was to do something bad for you that day. And then you don't wake up in the morning and raise the altar of praise to God.
Hauamki asubuhi na kumtengenezea Mungu madhabahu.
Leo nachelewa, leo nachelewa, leo basi aliendi. Kumbe an accident has been set for you while you are sleeping. Ulize yule pale. Yeye mnaweza msiamini nachowaambia. This woman has seen my spiritual journey from the beginning.
Mwanamke huyo ameona safari yangu ya maisha ya kiroho tangu mwanzoni.
She knows the things I've gone through.
Anajua mambo ambayo niliyapitia.
When I was young,
Nilipokuwa mdogo
like maybe 12 or 13 or something, every saa 8 usiku tu usingizi unakata.
kama miaka 12, 13,
Every saa 8 usiku, I cannot sleep.
siwezi kulala. Ikifika saa 8
Then I was disturbing mom and dad.
nilikuwa nikimsumbua baba na mama.
They were hearing, kwa nini mtoto halali?
Walikuwa wanawasiwasi mtoto.
Saa 8 pap, I cannot sleep. Ukiniuliza kwa nini sijui. I don't know if I'm mtumishi. I don't know anything about spiritual. My parents were religious by that time.
Sikuwa nafahamu chochote kuhusu mambo ya kiroho, japokuwa wazazi wangu walikuwa wanafahamu mambo ya kiroho.
Nakumbuka kitu kimoja, kulikuwa kuna hii ni redio inaitwa Praise Power. Praise Power. Nikamwambia mama naomba redio. Ni kwa sababu kipindi hicho tatu hujui maombi, nikawa naika Praise Power. Kuna wale wachungaji wanaombaga usiku. Wakiomba, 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 wakiomba. Nakaa nao, naomba nao mpaka nalala. Siku moja nikamwambia mama, kuna kitu hakiko sawa. Something is not right. Sijaanza kuwa spiritual leo. This me being a pastor is out of love. Not this is why I don't care if you are 2, I don't care if you are 3. This is out of love to help people. Every saa 8 nikamwambia mama, let us begin to pray. Let us pray, let us pray, let us pray. How many times baada ya kuanza maombi mama anaamka asubuhi, nazi zimevunjwa nje? How many times? Baba, you are the one who always wakes up very early. Mara ngapi unakutana na nazi nje? Inside our house. You take pictures, mama. You have. Can you open one picture? Please. I want you people to know what I'm talking about. This is not a joke. Oh, you have your phone? You have your phone? You left it home. Next time, don't leave that phone. She has recorded every time they break that coconut.
Mama alipiga picha zile nazi zote ambazo zilikuwa zinavunjwa.
You think I'm standing here as a sister? Do oh, you miss up the mark. You miss up the mark. Anapiga picha papa. Naambia, you see, as a kid, every Saturday I wouldn't sleep. I'll begin to wake up. My children, my mothers, my brothers, spiritual realm is real.
Mama zangu, watoto wadogo zangu, watoto wangu, Ulimwengu wa kiroho upo.
It is real.
Upo.
Yaani watu wanaloga, it is real. Watu wanaenda kwa mganga to get what you have, it is real. Watu wanakutafuta kupata hiyo favor ulionayo, it is real. Mimi nilikuwa siamini. Yaani nilikuwa nimezaliwa kwenye religious family. Lakini vitu nilivyopitishwa na Mungu mpaka leo hii. My people are perishing for the lack of knowledge.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Hivi mnafikiri mnasimama hapa kwa ajili ya nguvu zangu mwenyewe? Do you think I just woke up and all of a sudden I decided I'm going to have a church and the church? Hivi shetani ni baba yako akuache uwe na kanisa watu waje hivi? So he was the last one to believe in Jesus Christ.
Alikuwa mtu wa mwisho kabisa kumwamini Yesu.
So seeing my father here, let us just clap hands for Jesus.
Kwa hiyo kumuona babangu hapa, hebu tupige makofi kwa ajili ya Yesu tena.
My mom used to pray, oh, when will your father receive Christ?
Mamangu alikuwa akiomba, akiomba, lini babako atapokea neema ya wokovu?
When will your My father is a scientist. No evidence.
Babangu ni mwanasayansi.
No evidence. You do not get him.
Bila kuwa na uthibitisho
But you see him now. He has seen enough evidences.
kuna nini lakini mpaka hapo alipofika ameshapata vithibitisho vingi vya kutosha.
Please let us clap hands for the hand of the Holy Spirit.
Hebu tupige tena kwa makofi kwa mkono wa Mungu.
You can fool everyone, but not my father. My father wants to see 1 + 1 equals to 2. Don't tell him in the name of Jesus. He wants to see, why are you calling in the name of Jesus? What happens? How do you?
Babangu hataki tu maneno maneno, anataka kuona vitu vikitokea, vikitendeka.
So for him to be here in the church,
Kwa hiyo kwa yeye kuwepo hapa kanisani
this is a representation. We will get so many unbelievers to him.
inaonyesha kwamba tutapata watu wengi ambao bado hawajamwamini Yesu hapa kanisani.
So many men who are like him. He doesn't know. He's a firstborn of the people who are like him.
Yeye ni mzaliwa wa kwanza wa watu ambao kama yeye.
There are people like him who will not believe in Jesus unless they see the need of believing in Jesus.
Kuna watu wengine hawatamwamini Yesu mpaka watakapoona uhitaji wa
That is the grace that God has given us in this church.
Hiyo ndio neema ambayo Mungu ametupatia katika kanisa hili.
You see my father there. It represents that he has seen 1 + 1 in Jesus equals to 2.
Babangu ameona kwamba yupo pale anawakilisha kwamba ameona kwamba 1 jumlisha 1 ni 2 kwa Yesu.
This is why we should not reduce ourselves.
Na ndio maana hatutaki kujiona kama wachache,
Instead, increase in the fire of the Holy Spirit.
lakini zaidi tuongezeke katika moto wa Roho Mtakatifu, tuongezeke katika upako wa Roho Mtakatifu, kwa sababu huo upako utawagusa na kuwaleta watu kama yeye, kwamba bila vithibitisho
Increase in the anointing of the Holy Spirit. Because that anointing will capture and bring people who are like him. That without evidence, they will not come to believe in Christ the way you do.
hawawezi kuja kumwamini Yesu.
Somebody say, I will not reduce my power.
Mtu mmoja aseme sitapunguza nguvu zangu,
Somebody say, I will not reduce my anointing.
sema sitapunguza upako wangu,
I will grow in my fire. I will grow in my anointing.
nitakuwa katika moto wangu, nitakuwa katika upako wangu,
So that those tough believers
ili wale waamini wagumu waone nguvu ya Mungu na waje kuipokea.
will see the power of God and come to be saved. Because some people say, my parents are here to support me.
Kwa sababu watu wengine wanasema
They love me, I know. But my parents are very stubborn. Oh.
wazazi wangu ni wasumbufu, najua wananipenda lakini ni wasumbufu.
Where my stubborn ends, their stubborn begins.
Usumbufu wao unaanza,
They are here because they have seen.
wako hapa kwa sababu wameona, wanafahamu
They know. They know. 1 + 1 in the kingdom of darkness equals to 3.
kwamba 1 jumlisha 1 katika ulimwengu wa giza ni 3.
So instead of them, after knowing that, let's go.
Kwa hiyo badala ya wao, baada ya kufahamu hilo,
My mom will carry my dad. We go and pray. We go and pray. Let these people not break another coconut.
wanajihusisha na maombi zaidi.
They have seen. You know what I regret the most?
Unajua nini ambacho na jutia zaidi?
I wish my parents were like this from the beginning.
Natamani wazazi wangu wangekuwa kama hivi tangu mwanzoni.
I wish the spirit of religion had not captivated them.
Natamani ile roho ya udini isingewakamata mapema.
I wish they would have grown me in the fire of the Holy Spirit from the beginning.
Natamani wangekuwa katika moto wa Roho Mtakatifu tangu mapema,
Because some consequences of darkness
kwa sababu kuna baadhi ya matokeo ya giza
would have not made room into my life.
yasingejitokeza katika maisha yangu.
Hallelujah. That will be your regret for everyone.
Hiyo ndio jutio kwa yote yule.
If only our parents had grew us in the Fire of the Holy Spirit,
Kama wazazi wetu wangekuwa katika moto wa Roho Mtakatifu,
chances are that addiction would have not taken hold of you.
nafasi ya huo uraibu isingekuwepo.
Chances are that event would have not had power over you. That you know how our parents grow us up. We love them.
Lakini mnafahamu jinsi wazazi wetu wanavyokuwa,
We appreciate them. We thank them. But the enemy, the God of this world, the Bible says, the God of this world
tunawapenda, tunawashukuru. Lakini adui, Mungu wa ulimwengu huu,
has blinded their eyes so that they have eyes, but they do not see.
amewafunga macho yao. Kwa hivyo wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii.
They have ear, but they do not hear. Every family, most families were a victim of this.
Kila familia nyingi sana zimeathirika na hili jambo.
Few families that knew the power, knew the warfare, they would pray from the beginning.
Ni familia chache zinazofahamu kuhusu mambo ya kiroho na vita, wataomba tangu mwanzoni.
But most of the families, they were educated, they had money, they had businesses.
Lakini familia nyingi
But the God of this world has blinded them.
walikuwa na mambo mengi na biashara na nini, lakini Mungu wa ulimwengu huu amewafunga macho yao.
You hear the story that my dad is giving about an accident that was supposed to kill me when I was, how many months this?
Umesikia habari ambayo baba yangu ametoa. Anasema kwamba kuna ajali ambayo ilipaswa kuniondoa kabisa.
What was the age I was in?
Nilikuwa na umri gani wakati huo?
What age, Mama?
Mama, ilikuwa ni umri gani?
What age? I was 1 year and a half.
Nilikuwa na mwaka mmoja na nusu.
A car fell on my side where my mom was sitting.
Gari iliangukia upande wangu ambako babangu alikuwa amekaa.
My mom, you have a mark. Can we see your mark?
Mamangu ana alama,
Show that mark of the accident that you...
alipata kovu.
Yes. Looking for a baby for 3 days.
Namtafuta mtoto kwa siku 3.
My mom is told, go to hospital. We'll bring your dead baby to you.
Mamangu aliambiwa nenda hospitali, tutakuletea mtoto wako akiwa, kwa sababu walijua nimefariki siku 3.
Because they already knew I'm dead. 3 days. Since the accident, they knew I was dead.
Tangu ajali itokee sijaonekana siku 3.
My mom said, I need the dead body of my daughter here.
Mamangu akasema nataka mwili wa mwanangu hapa.
Otherwise, I will die here. Let us clap hands for my mom.
Tofauti na hapo nitakufa hapa. Mtu mpigie mamangu makofi.
Let us clap hands for the love of the mother. People are saying, look at you. She's looking left and right. And that time, if you hear Wami, it's as if a lot of rituals were happening in that river. So most of the blood sacrifices were happening.
Kwa hiyo wakati huo ukisikia mto Wami, mambo mengi yalikuwa yakitokea sana katika mto Wami. Kwa sababu kuna dhabihu nyingi za sadaka, damu ilikuwa inatolewa pale.
I'm sure you have heard of Wami. A lot of rituals were happening there.
Mambo mengi yalikuwa yanatokea pale.
So if you pass there and then there's something, it's like you're passing on the door of hell.
Kwa hiyo ukipita pale ni kama unapita katika mlango wa jehanamu.
If they see something that will become a threat for them in the future, they cause an accident.
Kwa hiyo vitu ambavyo vitawahatarisha maisha yao ya mbeleni, wanasababisha ajali.
I know my dad is realizing that now.
Nafikiri babangu amegundua hilo sasa.
They will cause an accident.
Watasababisha ajali.
So 3 days, go to hospital.
Kwa hiyo siku 3
Let us go and tend to you.
nenda hospitali.
My mom says, I need the dead body of my 1.5 child.
Mamangu akasema mimi nataka mtoto, mwili wa mtoto wangu, hata kama amefariki nataka mwili wake.
Even if she's dead, just give. 3 days, a car to come from the city there to go to Wami.
Siku 3 ilikuwa ni gari inatoka Dar es Salaam kuja mkoani.
Lifting the car now,
Walipokuwa wakinyanyua ile gari sasa, ndo wakamwona mtoto kule chini
the baby is there. To that pharaoh that my dad is talking about, that mfereji.
katika ule mtaro.
And the worst, the baby eating.
Siku 3 mtoto alikuwa anakula nini?
What was the baby eating?
Mtoto alikuwa anakula nini?
I was just looking at them.
Nilikuwa nikiwaangalia tu.
I wasn't crying.
Sikuwa nikilia.
Imagine 3 days I'm not making even noise. What kind of baby is that?
Hebu fikiria siku 3 sikuwa hata napiga kelele.
Of course, my mom assumed I'm dead.
Mtoto wa namna gani huyu? Nafikiri mamangu alifikiri nimefariki.
And then when they say, here your baby is alive, but she's not crying, she's not doing anything. Nobody believed that.
Kwa walipompeleka mtoto lakini halii hafanyi chochote, hakuna mtu yeyote aliamini.
That was the first huge miracle of my life.
Kwa hiyo huo ni muujiza mkubwa wa kwanza katika maisha yangu.
Let us thank God. Can you bring the mic to my mom? She's saying something. What are you saying, Mom?
Anasema hakuumia popote, ingawa gari lote zima lilikuwa limejaa damu, watu wamevunjika vunjika, wengine wamekufa. Yeye hakuumia, ingawa gari limemkalia, hakuumia kabisa.
Do you hear that?
Unasikia?
Let us put our beautiful hands together to the power of protection.
Tupigie nguvu ya Mungu ya ulinzi makofi.
Imagine the whole car is in bloodshed.
Hebu fikiria gari nzima imetapakaa damu
People have been, because of one baby.
kwa sababu ya mtoto mmoja.
Do you see how wicked Satan is?
Muone jinsi gani ambavyo shetani alivyo mwenda wazimu.
He will kill everybody for just to get one.
Atamuua kila mtu mpaka kupata tu mtu mmoja.
You remember the time when Jesus was born?
Unakumbuka wakati Yesu amezaliwa?
What did the king do? Kill every child that is under 2 years.
Nini mfalme wakati huo uliua kila mtoto
And still they will not get Jesus.
Na bado hawakufanikiwa kumpata Yesu.
You remember when time Moses was born?
Unakumbuka wakati ambapo Musa alizaliwa, mfalme alisema uua kila mtoto.
The king at that time said, kill every child that is at the age of 2. And yet Moses was protected through the river.
Na wakati huo Musa alilindwa akatunzwa mtoni.
Look at that day. Everyone.
Angalia hiyo siku, kila mmoja.
My mom was with my uncle. My uncle has a mark from here to here of the flesh that was suffered the accident.
Mamangu alikuwa na mjomba wangu, mjomba wangu ana alama mkononi.
But me, even a dot,
Lakini mimi sikupata jeraha hata kidogo.
even a scratch,
Hata alama kidogo.
even a scratch.
Hata mkwaruzo kidogo.
Take me to hospital, check, beat me, do everything.
Walinipeleka hospitali wakaniangalia vizuri kila kitu, hakuna maumivu ya ndani, hakuna kuvujia damu kwa ndani.
No internal injury, no internal bleeding, no anything. What are you talking?
Unazungumza nini?
You think God is somebody I preach or somebody I just want to teach?
Unafikiri Mungu ni tu yule ambaye nataka kumhubiri au kumfundisha?
Or you think this ministry is like me trying to teach you? I have seen God.
Nimemwona Mungu.
I know God.
Ninamjua Mungu.
And that is what I'm bringing to you, this man that will protect me from a deadly accident.
Na hichi ndicho ninachowaletea. Huyu ambaye aliniokoa katika ajali hii mbaya,
Keep me in mfereji for 3 days.
akanitunza katika ule mtaro kwa siku 3
Bring me out without a scratch.
na akanitoa bila kuwa na alama yoyote.
When I tell you that God heals, I'm not telling you from in an experience.
Ninapokuambia kwamba Mungu anaponya,
When I tell you keep coming to church, don't care about how many people are inside the house.
sikuambii tu bila kuwa na ushuhuda. Ninapokuambia kuja kanisani bila kujali watu wangapi wako mahali hapa, bila kujali kwamba ile kanisa si kanisa kubwa, nafahamu Mungu aliyenituma, nafahamu nguvu ya Mungu iliyonipigania, nafahamu nguvu ya Mungu iliyonileta mbele yenu.
Don't care about if this church is not a big church. I know God who sends me. I know the power of God who called me. I know the power of God who brought me in front of you. You keep on coming. You keep on serving.
Wewe endelea kuja, endelea kutumikia, endelea kuamini.
You keep on believing. I know what is capable of.
Ninajua kila ambacho Mungu anaweza kufanya.
I know
Ninafahamu
that all things will happen for good
kwamba mambo yote yatafanya kazi kutupatia mema
for those that trust the Lord.
kwa wale ambao wanamwamini Mungu.
Raise the altar of God.
Inua madhabahu ya Mungu.
Keep the altar of God.
Tunza madhabahu ya Mungu.
Whatever you love to do, do it, but God, put it first.
Chochote ambacho unapenda kukifanya, fanya, lakini mweke Mungu kwanza.
I know.
Najua
You cannot go to witch doctor. People are going for you.
hauwezi kwenda kwa mganga, lakini kuna watu wanaenda kwa ajili yako.
You are a child of God. You don't know how to kuloga.
Wewe ni mtoto wa Mungu, haujui namna ya kuroga, lakini watu
You don't know how to do anything. But people, yay. People don't think twice about killing you.
hawafikirii mara mbili mbili kuhusu kukumaliza.
You will think twice about even abusing someone.
Wewe utafikiria mara mbili mbili, lakini wale watu wengine
But those people, the minute they go to witch doctor, they say, finish this man.
wanapokwenda kwa mganga wanasema hebu maliza mtu huyu.
People are heartless.
Watu hawana moyo.
And I'll tell you why.
Na nitakwambia kwa nini.
Because the Bible says, all of us are children of God, but few are chosen.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba sisi wote ni watoto wa Mungu, lakini wachache wamechaguliwa.
Do you understand where the warfare begins?
Unaelewa vita inapoanzia?
Because you're chosen.
Kwa sababu umechaguliwa.
So you'll say, why am I good?
Kwa sababu unasema kwa nini mimi?
Why am I treating people right?
Kwa nini mimi? Mbona nawafanyia watu vizuri tu?
Why am I doing everything nice?
Mbona nafanya kila kitu kwa uzuri tu?
You don't need to be a bad person to be attacked.
Hauhitaji kuwa mtu mbaya kuweza kushambuliwa.
The fact that you are chosen,
Ya hiyo jambo tu la kuwa kwamba wewe umechaguliwa.
if you speak to satanic agents, they will tell you those that are chosen, they have a mark on their forehead.
Unapozungumza na mawakala wa shetani, watakwambia kwamba wale ambao wamechaguliwa wana alama mbele ya kwenye paji la uso wao.
We don't need to look farther. If we go in the spiritual realm and we see, we look in that car, we'll see elderly people, we see normal people, but those that are chosen, something about their light, something about their star will shine brighter than anyone.
Hatuhitaji kuangalia mbali. Tunapoingia katika ulimwengu wa kiroho, tunaangalia. Tunapoangalia katika gari, tunawaona wale watu wote. Tunaona watu wa kawaida na tunaona wale waliochaguliwa. Kuna kitu kuhusu maisha yao kinang'aa kuliko yeyote mtu mwingine yote yule.
And you are crying, you're crying, crying.
Wewe unalia, unalia, unalia
Because they like when you are victim.
kwa sababu wanafurahi wewe ukipata shida.
They like when you are helpless. They like when you don't know what you carry.
Wanafurahi ukikosa msaada. Wanafurahi ukishindwa kujua kile ulichokibeba.
They like when you don't know what you possess. They like when you don't know that you're chosen.
Wanashindwa, wanafurahi
And they hate when you realize you're chosen.
wakijua kwamba hujui kama umechaguliwa. Na wanachukia kwamba ukifahamu umechaguliwa.
When you realize you carry something. When you realize you have some power.
Wakifahamu, ukifahamu kwamba umebeba kitu, ukifahamu kwamba umebeba nguvu ya mwanga wa Mungu, wanachukia.
When you realize you carry the light of God. They hate it because once you say in the name of Jesus, every knee around you must bow.
Kwa sababu unaposema katika jina la Yesu, kila goti Kuzunguka litainama, kila umasikini, kila uchawi utainama.
Every poverty must bow. Every witchcraft powers must bow. They hate when you know who you are.
Wanachukia pale unapofahamu wewe ni nani.
That's why you should never compromise your light.
Na ndio maana
Don't you ever. No matter what you become in the world, whether you become successful, whether you become rich, whether you are prospering, whether you have a beautiful wife, don't compromise your light.
haijalishi umekuwa nani katika dunia, huenda umekuwa tajiri au umefanikiwa, una mke mzuri, usiuzuilie mwanga wako.
They're not scared of your money. They're not scared of your education.
Hawaogopi pesa zako, hawaogopi elimu yako, hawaogopi cheo chako,
They're not scared of your status. They are scared of your light.
wanaogopa mwanga ulio nao.
Remember when Jesus was born, they did not need to ask someone.
Kumbuka wakati Yesu amezaliwa,
They did not need to look for Jesus' parents.
hawakuhitaji kumuulizia Yesu.
All they need was to enter into their spiritual realm and begin to look in the sky and find which star shines the most today.
Kile ambacho walikuwa wanahitaji ni kuingia katika ulimwengu wa roho na kuangalia angani na kuangalia ni nyota gani inang'aa zaidi leo.
That star, if we follow it, we'll find a chosen one of God.
Ile nyota tutaifuata, tutamkuta mtoto wa Mungu.
They don't need to look for your business.
Hawahitaji kuangalia biashara yako,
They don't need to look for your family. They just need to find the shiniest light in the room.
hawahitaji kuangalia familia yako. Watatafuta tu ule mwanga unaong'aa zaidi.
They need to shine to find the shiniest light in the business.
Watatafuta mwanga unaong'aa zaidi katika biashara.
They need to find the shiniest light in the academics.
Wanahitaji tu kutafuta mwanga unaong'aa zaidi katika masomo yako.
They are looking for the shiniest light.
Wanatafuta ule mwanga unaong'aa zaidi
And you, because of your intelligence,
kwa sababu ya akili zako, kwa sababu ya rafiki zako, kwa sababu ya familia yako,
because of your friends, because of your family status, you're hiding your light.
unaficha mwanga wako.
You're compromising your light.
Unaficha mwanga wako.
You're pretending to have no light.
Unajifanya kama vile hauna mwanga wowote
And you're not firing your light.
na hauwashi moto wako.
And then you move through years and you begin to say, I used to be successful.
Kwa hiyo unatembea na kuanza kusema nilikuwa na mafanikio wakati fulani.
Every place I used to enter,
Unajua kila mahali nilipokuwa nikiingia nilikuwa napata kibali.
I used to have favor. Every room, everything I used to do, I used to have this imebaki story.
Kila kitu nilichokuwa nikifanya nilikuwa nimepata hiki, nimepata na hiki, lakini ilikuwa imebaki kama hadithi.
All they have to do is just exchange your light with the world. That's all they need to do. That light is given. But if they can convince you that there's something better than your light, there's something better than that light that God has given you, if they can convince you,
Huo mwanga umepewa, lakini kama wanaweza kukushawishi kwamba kuna kitu bora zaidi ya huo mwanga, kama wanaweza kukushawishi
if they can convince you, ni ushamba kuwa mlokole, if they can convince you,
kwamba kuwa mlokole ni mshamba, kama wanaweza kukushawishi hivyo,
if they can convince you ni ushamba kuamka asubuhi na kuserve your God, if they can convince you that,
kama wanaweza kukushawishi namna hiyo,
ni ushamba kumtafuta Mungu Jumapili, if they can convince you that,
kama wanaweza kukushawishi namna hiyo,
ni ushamba kukaa na kuomba na mke wako ndani, if they can convince you that,
kama wanaweza kukushawishi namna hiyo,
you have sold your light.
umeuza mwanga wako.
You have sold your light.
Umeuza mwanga wako.
You know what the devil did?
Unajua adui anafanya nini?
How many are enjoying the mystery that I'm telling you? How many are being blessed?
Wangapi wanabarikiwa na kijicho ambacho nawaambia?
I know. No, we'll proceed even with this message next year. I'm carried right now.
Tutaendelea hata na ujumbe wa leo wakati mwingine.
Maybe God is trying to fix something.
Labda Mungu anajaribu kutengeneza kitu fulani.
You know what happened?
Unajua nini kinatokea?
When everybody began to say, Jesus, Jesus,
Pale kila siku tunaposema Yesu, Yesu.
and the fame was beginning to follow Jesus. You know what Jesus did? He knew that if I continue staying in this fame, if I continue entertaining this fame before time, my light, let me run to the desert for 40 days. What do you think Jesus went to do for 40 days?
Unafikiri kwa nini Yesu alienda siku 40 jangwani?
To stir up the light, to make the light stronger.
Kuweza kuukoleza mwanga wake, kuweka uwe na imara zaidi.
Why do you think we tell you to fast on Tuesdays or Fridays?
Unafikiri kwa nini tunakuambia ufunge siku ya Jumanne au Ijumaa?
Here, if you are in the church group of WhatsApp, you'll see we are telling you to fast on Tuesday because we know as a chosen one of God that light has to be stirred.
Kama upo katika grupu la kanisa la WhatsApp, tunakuambia ufunge kwa sababu tunafahamu kama mteule wa Mungu, mwanga wako unapaswa kutunzwa.
Jesus stirred the light by praying.
Yesu aliukoleza mwanga wake kwa kuomba.
Jesus went to the mountain and prayed. Jesus left the disciples to
Alikwenda mlimani kuomba.
Waacha wale wanafunzi wake akaenda kuomba.
Jesus moved this place to pray.
Yesu alitafuta mahali kwa ajili ya kuomba.
Jesus crossed the boat to pray. It wasn't about just prayer.
Haikuwa ni kwa sababu tu, haikuwa tu kwa sababu ya maombi, lakini ilikuwa ni kwa sababu ya kulinda ule mwanga.
It is about protecting the light. And let me tell you something.
Na ngoja nikwambie kitu kimoja.
What the devil did,
Kile ambacho shetani alikifanya, alimfuata Yesu kule jangwani.
he followed Jesus on the desert. Why are you protecting this light?
Kwa nini unalinda mwanga huu?
My baby is laughing. That was the conversation. That is what the enemy felt.
Hayo ndio yalikuwa majadiliano, ndio yalikuwa majadiliano.
You Christian boy, why do you keep fasting to protect this light?
Kwamba wewe Mkristo, kijana wa Kikristo, kwa nini unaendelea kufunga ili kulinda huu mwanga?
He follows you. Mama, why? Why do you keep protecting the light?
Kwamba mama, kwa nini unaendelea kulinda hii nuru?
I have struck you. I've given you poverty. I've given you limitation. If you believe you have this light, where is it in your life?
Nimekupa umaskini. Kama unaamini una hii nuru, iko wapi katika maisha yako?
Look at you, unemployed, but you're still fasting, but you're still believing God.
Hebu jiangalie, haujaajiriwa lakini bado unafunga, bado unamwamini Mungu.
Why are you protecting this light?
Kwa nini unalinda hii nuru?
Look at your surroundings.
Hebu angalia mazingira yanayokuzunguka, angalia biashara yako, hata haifanikiwi, lakini kwa nini bado unaendelea kuilinda hii nuru?
Look at your business. It is not even performing, but why are you still protecting this light? Follow Jesus. And he said to Jesus,
Alimfuata Yesu akamwambia Yesu, sikiliza Yesu,
listen, Jesus, I need this light.
nahitaji hii nuru.
I will need an example. I need two people, my son here and my daughter.
Nitafanya mfano, nahitaji watu wawili. Naomba mwanangu hapa,
My son here will play Jesus.
mwanangu atakuwa ni kama Yesu,
Okay, you're going to pray. You're going to play the enemy, but you're not the enemy in Jesus' name.
wewe utakuwa kama adui, kama shetani, lakini sio shetani kama Yesu.
So please kneel down, my son, and pray. Just kneel down, look that side.
Hebu piga magoti, angalia upande huu, piga magoti kama Yesu.
Like you're Jesus, yes. Like Jesus, yes. Like Jesus, unemployed, but he's still praying to protect the light.
Mwanangu hapa kama Yesu hajaajiliwa, lakini bado anaomba kulinda nuru yake.
My son here, he has family problems.
Mwanangu hapa ana matatizo ya kifamilia, hakuna chakula,
There is no food on his parents' table, but he's still in the wilderness protecting the light.
lakini bado yupo katika sehemu ya maombi akiomba.
My son here, people have accused him of all the wrong things, but he's still in the wilderness protecting the light.
Watu wanamlaumu kwa mambo yote, lakini bado yupo katika akiomba kwa ajili ya kulinda nuru yake.
And then the enemy comes.
Alafu adui anakuja.
Can you just like the enemy, just walk like the enemy?
Hebu tembea kama adui.
Like that?
Yeah, kama hivi.
Yes. And then the enemy says,
Na adui anasema,
listen, I've tried to afflict you with everything.
sikiliza, nimejaribu kuvuruga kila kitu.
Just pretend like the enemy. I've tried to afflict you with everything.
Nimejaribu kuvuruga kila kitu.
I've tried to strike you with poverty.
Nimejaribu kukupiga na umaskini, nimekupa magonjwa, lakini bado unataka kuendelea kulinda hii nuru.
I've given you sickness, but you still want to protect this light. So let's make a deal.
Sasa hebu tufanye makubaliano.
Yes, somebody, you can record, go ahead. Let's make a deal.
Tufanye makubaliano.
So this is what the enemy said to Jesus.
Hiki ndicho ambacho adui alimwambia Yesu.
Let us make a deal.
Hebu tufanye makubaliano.
You give me your light, and I will give you what?
Wewe nipe hiyo nuru na mimi nitakupa nini?
What did the enemy say? I will give you what? The whole what?
The whole world, the treasures of the world.
Yes. So ask him to negotiate with you. Please bring the mic, Daniel, bring the mic to her. Bring the mic, bring the mic. I need you to get this example. So negotiate with him.
Hebu jadiliana naye sasa, ufanye makubaliano naye.
And I want to hear your response as well.
Nataka nisikie pia utasemaje.
Do like the enemy.
Kwa ufanye kama adui sasa, ufanye kama wewe ni adui.
Let us negotiate.
Hebu tufanye makubaliano.
I am tired of you praying.
Nimechoka wewe kuombaomba.
I am tired of you fasting.
Nimechoka wewe kufunga funga.
I've given you sickness, but you still pray.
Nimekupa magonjwa lakini bado unaomba.
I've struck your business, but you still pray.
Nimeharibu biashara yako lakini bado unaomba.
So let us negotiate.
Hebu tufanye makubaliano.
Oh, let us negotiate. Give me your light and I will give you the earth.
Yes. Negotiate. I want to see your acting. I cannot be a better actor than you. Let me see your best acting now. Eh?
Hey, child of God. Hey, child of God, I want to make a deal with you.
Yes.
I've been seeing you protecting your light, but I can give you what you want to. So give me your light and then I can give all this earth, all the power. I have the power also. Not only that, the power of God. I have a power to give you what you want.
Yes, yes. Uh-huh.
And I can do even better and be quick than the God you are praying.
Mm-hmm.
What do you think?
I will serve only the Lord my God.
Oh, come on now.
Continue, continue, convince him. I want to see what is happening.
Endelea kumshawishi, nataka nione kile ambacho kinatokea.
Hey.
Oh, come on now.
Hey, theater now, assist them. Huh?
Huyo Mungu wako sasa mbona anachelewa? Uone anakuchelewesha.
You see now, the enemy now is speaking Swahili. English is now making sense. He's now speaking in your own language.
Yeah.
Go ahead.
Anakuchelewesha muda wote huo.
Sijali kufa na gari, lakini
Utakufa, utakufa, utakuwa unasubiri mpaka lini sasa?
lakini usijali,
Huone wengine wanafurahia, wengine wamekubaliana na mimi deal, lakini wanashine.
sawa, lakini wakati wangu bado.
Wakati gani? Maisha ni mafupi. Eh? Maisha ni mafupi.
Bado
Eh? Tena ni kijana. Mbona unakuwa una uzee na ushamba? Wazee wamesubiri na wewe ni kijana.
Hebu mnyanyue, kamwonyeshe mali za duniani. Kamwonyeshe power.
Hebu njoo uone naweza nikafanya nini.
Mwonyeshe, mwonyeshe, mwonyeshe power.
Njoo.
Wa wenzake ambao wana hela.
Si unataka magari mazuri kama hayo? Unataka nyumba, ha?
Mvute, mvute, mvute. Oh, unambembeleza.
Twende.
Hey.
Tena wewe unapiga drums vizuri. Kwa nini nisikupeleke ukapige drums kule kwenye casino kule, watu watakupa pesa nyingi zaidi. Kwa nini wajichelewesha na kupoteza muda hapa?
Hivi vyote ni vya Mungu na anajua wakati wake ukifika atanipatia.
Sawa, lakini mimi ndo natawala dunia. Mungu yeye yuko mbinguni. Sasa mpaka atoke huko aje huku.
Please clap hands.
Hebu tupige makofi kwa vijana wangu.
Continue, continue, daughter.
Endelea.
Kamwonyeshe rafiki yake ambaye amejoin occult, ana gari jipya, ana nini, ana range.
Haya, watakucheka mpaka lini?
Kamwonyeshe rafiki yake mwenye range.
Watakucheka mpaka lini? Ona wale wanamiliki magari mengi, ona wana magorofa, tena wengine ni wadogo kwako. Ha?
Mimi sijali hayo, as long as najua nguvu za Mungu ambayo inamtumikia.
Hapana.
Mwanangu mtimue sasa. Maana shetani alichoka, akata alimtimua, alimwambiaje?
Achana.
Unakumbuka mstari wa mwisho alimwambiaje? Get away from me. Mtimue sasa. Jesus was gentle. Maana anazidi kupiga makelele. Hallelujah. Let us clap hands for my son.
Hallelujah. Tupige makofi kwa ajili ya watoto wangu.
Let us clap hands for their acting.
Tupigie makofi kile ambacho wamekifanya. Amen.
I think we'll have our theater moment. How many believe God for that? We'll need, my department media will need some theater light here. This is what is happening. What movies are you watching? Because when the devil was trying to convince Jesus, anajaribu kumshawishi.
Pale adui alipokuwa akijaribu kumshawishi Yesu,
It wasn't about Jesus. It was about the light.
ilikuwa si kuhusu Yesu, ilikuwa ni kuhusu ile nuru.
Look at men who were successful.
Angalia watu ambao walikuwa wamefanikiwa,
Because that light of God was working in them without them knowing.
kwa sababu ile nuru ya Mungu ilikuwa inafanya kazi ndani yao bila wao kufahamu.
But people came and said, why are you praying like that?
Lakini watu walikuja kusema, kwa nini unaomba kama hivyo?
Aren't you a real man?
Wewe sio hivi, wewe sio mwanaume wa halisi.
Leave prayer for your wife.
Hebu achia wanawake maombi.
What happened?
Nini kilitokea?
Now they are the ones scratching for change. Once you sell your light,
Pale unapouza nuru yako
oh, it is, in the movie, what do we say? The end.
katika movie tunasema mwisho, tumefika mwisho, ni mwisho.
The end. All things will happen to you, but nothing will harm you unless you sell that light.
Vitu vyote vitatokea kwako, lakini hakuna kitakachokudhuru ila tu pale utakapouza hiyo nuru yako.
That light is protection for you.
Hiyo nuru ni ulinzi kwako.
That light is favor for you.
Hiyo nuru ni kibali.
That light is provision for you.
Hiyo nuru ni kupata kwako.
That light is promotion for you.
Hiyo nuru ni kupandishwa kwako.
That light is survival in the midst of things that you can't survive for you.
Hiyo nuru ni maisha pale ambapo unashindwa kufanikiwa.
And that light is what Satan is after.
Na hiyo nuru ndio ambayo shetani anaitafuta.
Do you know how many people goes to witch doctors every day, begging Satan for your light?
Je, unafahamu watu wangapi wanaenda kwa waganga kila siku wakimwomba ibilisi wakunyang'anye nuru yako?
Do you know how many goes to their father Satan every day, saying, can I have the light like of Sister Catherine?
Je, unafahamu watu wangapi wanaenda kwa baba yao shetani kila siku wanasema hivi, naweza nikawa na nuru kama ya dada Catherine, naweza nikawa na nuru kama ya dada Mighty.
Can I have the light like of Brother Mighty? Can I have the light? Do you know how many people?
Je, unafahamu watu wangapi
If Sister Catherine comes in my business, my sales triples, my business triples.
kama dada Catherine akija katika biashara yangu, biashara yangu itaongezeka zaidi, lakini akiondoka narudi kule ambapo nilikuwa.
But when she goes out, I go back to square one. Can I know how can I get the light?
Je, naweza kujua, naweza kupata vipi hii nuru yake?
You Sleep at night like a baby.
Wewe unalala usiku kama mtoto.
There are people who can't even close eyes for 5 minutes before someone is chasing them, before someone is attacking them, before someone is mocking them.
Kuna watu hawezi hata kufunga macho dakika 5 kabla mtu hajawakimbiza, kabla hawajavamiwa na mtu, kabla mtu hajawadhihaki, hawawezi kufunga macho yao.
They can't close their eyes. The light.
Nuru,
The light.
nuru.
You should look at me with everything I've gone through.
Unasema angalia mimi kwa kila kitu vitu nimepitia.
Look at the story of my son here, my evangelist, with everything he has gone through from his birth.
Hebu angalia habari ya mwanangu hapa, kwa yote aliyopitia tangu utotoni mwake, lakini yuko hapa Masaki
Here he is at Masaki interpreting the gospel of Jesus Christ.
akitafsiri injili ya Yesu Kristo.
The light.
Nuru hii, nuru itakutunza, itakuhifadhi, itakuwa na wewe ukiwa chini, itakuwa na wewe ukiinuka.
This light will keep you, will protect you, will be with you when you are down, will be with you when you rise up. If you do not trade it. There are times things will happen to me and I will sit down.
Kuna wakati mwingine mambo yatatokea kwangu na nitakaa chini,
I'll do something like this.
nitakaa kama hivi, nitakaa chini na nitajiuliza mwenyewe
I will sit down and I will ask myself, what does the enemy want to achieve through this challenge?
ni kitu gani ambacho adui anataka kukifanikisha kupitia hii changamoto.
How many people think like that?
Watu wanapo wanafikiria kama hivyo pia.
I know you people don't think like that.
Najua nyinyi hamfikirii hivyo pia.
When you see a problem, oh, it's a problem.
Mnapoona tatizo, nasema hii tatizo, mimi ninakaa na najiuliza, sawa, tatizo limetokea, ni tatizo kubwa, linaumiza, ni kitu ambacho kina changamoto, kinanipa changamoto katika maisha yangu, kinanipa changamoto ya imani yangu.
I sit and ask myself, okay, a problem has happened. It's a huge challenge. It's painful. It's something that is challenging my life. It's something that is challenging my faith. Apart from the problem, I ask myself, what will the enemy achieve throughout of this problem?
Ukiachana na tatizo, najiuliza mwenyewe kitu gani ambacho adui atakipata kutoka katika hili tatizo.
And when I realize what the enemy wants to achieve,
Na nikifahamu kile ambacho adui anataka kukifanikisha,
wisdom comes, revelation comes, guidance comes, and immediately the heavens begin to guide me divinely on how to go around it.
hekima inakuja, mafunuo yanakuja, mwongozo unakuja, na haraka kabisa mbingu inaanza kuniongoza namna ya kupita katika hilo jaribu.
That's why Satan hates believers.
Na ndio maana shetani anawachukia waamini.
Look at your poverty and ask yourself, what does the enemy want to achieve out of this poverty?
Angalia umasikini wako na jiulize mwenyewe, ni kitu gani shetani anataka kukifanikisha kutoka katika umasikini ulionao.
Maybe he wants you to curse God.
Labda anataka umkane Mungu, labda anataka uuze nuru yako.
Maybe he wants you to trade your light. You know how you'll trade your light?
Unajua unawezaje kuuza nuru yako?
You'll be so poor, and your friends will tell you, come and join this association, come and join this occult.
Utakuwa masikini sana, na rafiki zako wataanza kukuambia njoo ujiunge na sisi, njoo ujiunge na sisi na kikundi chetu.
You'll receive this. How many people have made people wear stupid rings on their fingers of different color?
Watu wangapi wamekutana watu ambao wanavaa mapete makubwa makubwa
When you wear this, I cast that stone. And they believe that stupid ring will bring favor into their business.
na wanaamini hizo pete zitawaletea kibali katika biashara zao.
You wear this ring, favor will come.
Ukivaa hii hilingi utapata kibali, ukivaa hizi pete utapata vitu fulani.
You wear this ring, your business will go. How many people have seen those people?
Watu wangapi washaona watu hao wameuza nuru zao kwa sababu ya mambo yanayowakabili?
They have traded their light because of circumstances. So once you learn to think like that, when you go through challenges, before you want to attack people, before you want to do this, go back, sit in the presence of God and ask yourself, what does the enemy want to achieve?
Kwa hiyo unapoanza kufikiria kama hivyo, unapopitia katika changamoto, kabla hujaanza kuwavamia watu, washambulia, nenda kwanza katika uwepo wa Mungu na ujiulize, adui anataka kufanikisha nini?
When you live your life conscious of knowing that you have the enemy,
Unapoishi maisha yako ukifahamu kwamba una adui,
conscious of knowing that you have a real enemy. You know, most of you, you don't know you have a real enemy.
unakifahamu kabisa kwamba yupo adui. Kuna watu wengine hapa wanafahamu kama mna adui halisi.
There's an enemy that is waiting for you to come out of that door and slap you.
Kuna adui anatamani utoke nje ya mlango na akupige,
Because he's not slapping you physically, you think he's not existing.
kwa sababu hakupigi kwa namna ya kimwili, unafikiri hayupo.
So the Bible has described our enemy.
Biblia imemuelezea adui yetu.
He says he's the afflictor of the brethren. He's the one that oppresses the church. He's the one that fights the church. He's the one that fights the children.
Yeye ndiye anayekandamiza kanisa. Yeye ndiye ambaye anawakandamiza watoto wa Mungu.
The Bible explained further. He said, I'm sending you as a lamb in the midst of wolves.
Biblia imeelezea zaidi kwamba nakutuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
Why are you living your life thinking everyone is a lamb?
Kwa nini unaishi maisha ukifikiri kila mmoja ni kondoo, wakati Mungu ameshakuambia kwamba ninakutuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, akimaanisha kwamba kuna adui ambaye hataki uinuke, kuna adui ambaye hataki wewe ufanikiwe, kuna adui ambaye hataki wewe uwe na furaha.
Well, God already told you, I'm sending you as a lamb in the midst of wolves. Meaning there is an enemy who doesn't want you to rise. There is an enemy who does not want you to prosper. There's an enemy who does not want you to be happy. Why are you not sensitive of this enemy?
Kwa nini wewe haufahamu juu Ya huyu adui.
Something happens in your marriage and you want to go and fight your spouse, and you want to go and destroy your spouse, and you want to go and destroy your children, instead of sitting down and say, what will the enemy achieve
Kitu kinatokea katika ndoa yako na unataka uanze kwenda na kupambana na mwenzi wako, unataka kwenda na kuharibu watoto wako, badala ya kukaa chini na kusema kitu gani adui atafaidika nacho
if I leave my wife,
kama nikimwacha mke wangu,
if I destroy my children,
kama nikiharibu maisha ya watoto wangu,
if I desert my children?
kama nikiwatawanya watoto wangu.
Paul lived a life conscious of the enemy.
Paulo aliishi maisha akifahamu uwepo wa adui,
And he said to us, your warfare is not against flesh and blood.
na alituambia kwamba vita yetu si ya mwili na damu, si mke wako, sio mume wako, sio rafiki zako.
It is not your wife. It is not your husband. It is not your friend. I've come to a level in my spiritual walk.
Nimefikia katika hatua katika maisha yangu ya kiroho,
I pray you come to that level too.
na kuombea pia ufike katika hiyo hatua,
It's because it's not a level you come by laughing. It's a level you trained up through pain.
kwa sababu ni hatua ambayo naifikia kupitia maumivu.
I've come to a level if somebody does something to me, I can separate the actions of a person, and I can separate the beyond plan of the enemy.
Nimefikia hatua ambapo mtu akinifanyia kitu, naweza kutenganisha matendo ya huyo mtu, naweza kutenganisha pia na mpango wa ibilisi.
Hello?
Naam, hello.
Somebody can come and slap you. Pop.
Mtu anaweza kaja akakupiga kofi
Immediate reaction, you want to slap person back, right?
haraka, unataka leo kumpiga, si ndio?
Or you want to fight the person, or you want to question the person.
Au unataka kupigana naye, au unataka kumshika kumkaba.
It is true, the person has slapped you, right?
Ni kweli mtu amekupiga kofi, sawa, lakini kabla hujampiga na wewe
But before you slap, you may need to come to this level.
unaweza kuhitaji kufikia katika hatua kwamba nikimpiga kofi na yeye,
If I slap back, of course this person is foolish.
huyu mtu ni mpumbavu.
You don't take the responsibility out of a person. But what is the enemy hidden plan?
Lakini unataka kujifundisha, unataka kujiuliza ni mpango gani wa ibilisi ambao mpango wa kando wa ibilisi.
What is the enemy hidden agenda? Somebody say there is always a hidden agenda.
Kuna ajenda iliyofichwa.
Somebody say there is always a hidden agenda.
Mtu mmoja aseme kuna ajenda iliyofichwa.
If I close this business because of loss, or because my friend is accusing me, or because I'm angry with my neighbor, I will satisfy the flesh.
Kama nikifunga hii biashara kwa sababu ya kupata hasara, au kwa sababu rafiki zangu wananilaumu, au kwa sababu mimi nina hasira na jirani yangu,
But what is the enemy behind agenda?
nitaridhisha mwili, lakini ajenda ya adui ni ipi?
Some of the enemy agendas
Baadhi ya ajenda za adui
is for you not to trust God.
ni wewe kutokumwamini Mungu, ni wewe kutokuwa na imani, ni wewe kumwacha mke wako,
It's for you not to have faith. It's for you to divorce your partner. It's for you to be unmarried.
ni wewe kuwa mwovu, ni wewe kuendelea na maisha ya kulala na kila mmoja.
It's for you to continue the life of sleeping with everyone. The enemy agenda is very clear.
Mpango wa adui ni uko wazi, ni kuua na kuharibu.
To kill, to steal, and to destroy. How many read that in the book of God?
Watu kama wamesoma hiyo katika Biblia kwamba mwizi anakuja kuvunja, kuharibu na kuiba, kuna kuua.
That the enemy, the thief, comes to steal, kill, and destroy. So before you react out of emotions, before you react out of temper and anger and things that happen to you, learn to ask yourself, after I have satisfied my emotions, after I have satisfied my anger, what will be the enemy hidden agenda?
Kwa hiyo kabla hujamrudishia mtu kwa kutokana na hisia, kabla hujalipiza kwa kisasi na hasira, jifunze kujiuliza kwamba nikisharidhisha hisia zangu, nikisharidhisha mwili wangu, upi utakuwa ni mpango uliofichwa wa adui?
Because the enemy hidden agenda is counting highly on your reactions and emotions.
Kwa sababu mpango wa adui uliofichwa unahesabiwa kwa matendo na hisia zako.
Hello?
Hello.
The enemy agenda is counting highly on your reaction, and
Mpango wa shetani unahesabiwa kwa matendo na hisia zako.
if you don't give him reaction, if you control your emotions, the enemy fails to execute his hidden agenda.
Kama hautalipiza, kama utazizuia hisia zako, adui atashindwa kuikamilisha ile ajenda yake.
Before you allow your fleshly desire to be expressed, before you allow, ask yourself, after I have done this, after I have cursed, after I have slept around, after I have killed, after I have destroyed, it's not even about what you do to the other person.
Kabla hujaruhusu zile tamaa zako za kimwili kuweza kulipiza, jiulize kwamba baada ya kuwa nimefanya hiki jambo, baada ya kuwa nimelaani, baada ya kuwa nimeua, baada ya kuwa nimeharibu,
What is the enemy going to achieve out of this?
je, adui atafanikisha jambo gani kutoka katika hiki?
This is where you know you're living with a spiritual intelligence in your heart.
Hapo ndipo utafahamu kwamba unaishi na ufahamu mkubwa katika moyo wako wa kimungu.
So there are times you will refrain from things.
Kwa kuna wakati utajitoa kutoka katika vitu fulani,
You will go up to the place of temptation and you will walk out. Not because you're stupid, not because you're not human, not because you want it, but you're such spiritually intelligent that you can know that there is a hidden agenda between this.
utakwenda katika sehemu ya majaribu na utatoka, sio kwa sababu wewe ni mjinga au sio kwa sababu wewe si mwanadamu, lakini kwa sababu unao ufahamu wa kiroho kwamba unaweza kujua kwamba hii ni ajenda iliyofichwa ya ibilisi.
Maybe the hidden agenda is for me to not to settle down.
Labda ya ajenda ni mimi kuishia kama babangu au kuishia kama mama yangu.
Maybe it's for me to end up like my father, or maybe for me to end up like my mother. Sometimes you go up to a bar and say, no, there is a hidden agenda.
Wakati mwingine unaenda katika baa na unasema hapana, kuna mpango uliofichwa.
The hidden agenda is to bring me back to addiction. The hidden agenda is to bring me back to the lifestyle.
Mpango uliofichwa ni kuniweka mimi katika uraibu. Mpango uliofichwa ni kuniweka mimi katika uzinzi, na utatoka.
And you will walk out, not because you don't have money, not because you don't have access, but simply because you know somebody has an agenda
Sio kwa sababu hauna pesa, utatoka kwa sababu unafahamu kwamba kuna mtu anao mpango,
and somebody who hates you with perfect hatred.
anakuchukia na chukio kubwa sana.
Sometimes you forgive, not because those people did not hurt you,
Wakati mwingine unasamehe, sio kwa sababu hao watu wamekuumiza,
but because you know by not forgiving,
lakini unachoka kwa sababu unajua kutokusamehe
somebody's agenda to kill, to steal, and to destroy is at work.
kuna mtu fulani mpango wake, mpango wa kuua, kuiba na kuharibu utafanya kazi.
Oh, I cannot forgive. I cannot do this.
Siwezi kusamehe, siwezi kufanya hivi, siwezi, siwezi, siwezi.
I cannot, I cannot, I cannot, I cannot. But ask yourself, if I don't forgive, if I don't forgive my husband, if I don't forgive my wife, if I don't forgive my parents, if I don't forgive my children,
Lakini jiulize mwenyewe, nisiposamehe, nisiposamehe ndugu yangu, nisiposamehe mke wangu, nisiposamehe wazazi wangu, nisiposamehe watoto wangu,
who is winning? Who is winning?
ni yupi ambaye anashinda?
Whose agenda to kill, steal, and destroy is getting an opportunity?
Yule ambaye mpango wake ni kuua, kuharibu, anapata nafasi.
Go to hospital as Muhimbili right now.
Nenda hospitali kama Muhimbili sasa hivi.
There's someone on the hospital bed, not because they have heart attack, but because they can't forgive their wife who cheated on them.
Kuna watu katika vitanda vya hospitali, sio kwa sababu wana matatizo ya moyo, lakini kwa sababu hawawezi kuwasamehe wake zao ambao wamewasaliti.
Go there and tell, after all I've done to my wife,
Watakwambia kwamba yote niliyofanyia mke wangu,
I clothed my wife, I dressed my wife, I feed my wife, but my wife slept with every man on town.
nimemnunulia nguo mke wangu, nimemvalisha vizuri, nimempa chakula kizuri, lakini mke wangu amelala na kila mwanaume huko nje.
God, just kill me.
Mungu, ni bora tu niondoe.
If you die, your wife remains.
Ukifa mkeo atabaki
She will continue to be fed.
na ataendelea vile vile alivyokuwa akifanya, ataendelea kula, ataendelea kuvaa,
She will continue to be dressed. But the enemy's secret agenda of killing, stealing, and destroying has succeeded.
lakini mpango wa adui wa kuiba na kuua na kuharibu umefanikiwa.
I'm telling you, if we are to walk here to go to Muhimbili to bring the gospel, people, all the people that needs, there's not even a miracle healing.
Nakwambia
It's not even a sign and wonder that they need to come out of their bed.
ukitoka hapo kwenda kuwahudumia watu wa injili, watu wa Muhimbili kwa injili,
If I just go there to the one of the word and say, hey, God is sending me here that if you forgive, you'll come out of your bed. You will see 90% of people will begin to recover in the next 2-3 weeks.
nikienda kumwambia mtu mmoja pale kwamba Mungu amenituma kuniambia kwamba ukisamehe utatoka nje katika kitanda chako, watu wengi sana watapokea uponyaji.
My partners, I did business. He took all the money at the point of breakthrough. All the money, he ran away with.
Watu wangu waliokuwa nikifanya nao biashara wamechukua pesa zote na wamekimbia nazo.
What good is life, Pastor? Let me just have this heart attack.
Ni bora tu niwe na matatizo ya moyo, ni bora nife.
Doctor, I have heart attack. Let me die. Hidden agenda.
Mpango uliofichwa.
Every situation comes with hidden agenda.
Kila jambo linakuja na mpango uliofichwa.
No situation, evil or dark situation that is present in your life that does not have a hidden agenda.
Hakuna jambo ambalo la kiovu ambalo linatokea katika maisha yako ambalo halina mpango uliofichwa.
Look at your neighbor and say that to him.
Mwangalie jirani yako na mwambie hivyo.
Say, neighbor, hakuna jambo linalotokea sasa hivi au unalolifanya sasa hivi ambalo ni baya, ambalo halina mpango uliofichwa nyuma yake.
Mwambie jirani, there is nothing, there is no situation which happens right now or you are doing right now which is evil, which has no hidden agenda.
Yule mtoto unayesema ni mtundu, unataka kumdisown.
That child that you say that is stubborn.
Eh? Parents, nataka kumdisown.
Wazazi,
Ukishamdisown, whose agenda have you fulfilled? This child has come and abused me.
So after you curse your own child,
Ukishamlaani mtoto wako mwenyewe,
whose agenda have you fulfilled?
unafikiri utakuwa umekamilisha mpango wa nani?
Because the agenda of Satan is to kill, steal, and destroy.
Kwa sababu mpango wa adui ni kuiba, kuharibu na kuua.
Imagine, because of circumstances, because of situation, you cursing your own generation.
Hebu ujifikiria, kwa sababu ya mambo fulani fulani unalaani kizazi chako mwenyewe.
And when it is time for you to stand up and be honored as a parent, there is not even one child
Na unapofika wakati wa kusimama na kujisifia kama mzazi, hakuna hata mtoto mmoja ambaye anasema kwamba mzazi wangu yuko wapi?
to say, where is my parent? You've cursed all of them.
Kwa sababu umewalaani wote.
One is not happy, one is smoking, one is poor, one is doing this.
Mwingine hana furaha, mwingine anavuta sigara, mwingine ni maskini, mwingine na mambo haya.
You've cursed all your children. Out of anger, out of temper, you could not be saved.
Umewalaani wote kutokana na hasira, kutokana na
The enemy agenda is for you to exactly disown your children and curse them yourself. Hello?
Hello.
Today message, no one is sleeping. I like this.
Ujumbe wa leo hakuna aliyesinzia, nimependa hii.
You're cursing your own future.
Unalaani kesho yako mwenyewe.
Because my son is smoking weed. So what? Should I not have faith on God to redeem my son?
Oh, kwa sababu mwanangu anavuta bangi.
Should I curse my son so that the enemy agenda over my son can be fulfilled?
Je, ni mlaani mwanangu ili mpango wa adui uweze kutimia?
Mipango iliyofichwa. Nimependa that Swahili. Mpango uliofichwa.
The hidden agenda.
Unaona hali ni ngumu ya maisha, hali ya kifedha.
You see that the life is hard.
Kabla hujafungua mdomo na kumlaumu Mungu, jiulize, ndani ya hii hali nayopitia, shetani anataka kufanikisha nini?
Before you open your mouth and blame the Lord, blame God, ask yourself, in this situation I'm passing through, what does the devil want to achieve?
Kuna mwingine shetani anataka kutoe kanisani.
Maybe the Satan want to remove you from the church.
Kuna mwingine shetani anataka kutoe kwenye wokovu.
Some of you, the Satan want to remove you from the salvation.
Kuna mwingine shetani anataka akutoe kwenye watu ambao wamepandwa katika maisha yako kukusaidia.
Some of you, the Satan want to move you out of the people who were meant to help you.
Kuna mwingine shetani hataki tu kukuona wewe umeolewa au umekaa kwenye ndoa.
Others, Satan does not want you to see you in marriage.
Kwa hiyo anaalau matukio yatokee, uondoke, upaki mizigo, uondoke.
So he allows the situations to happen so that you can move.
Kuna mwingine
Others,
Mungu hataki uwe baba bora. Hataki uwe, shetani hataki uwe baba bora, hataki uwe mume bora.
the Satan wants you not to be a good father. He don't want you to be a good husband.
Kwa hiyo anakurudisha kwenye tabia zote za nyuma, ili mradi tu aondoe utukufu wa Mungu ambao ungekuja kutokana na wewe kuwa mwaminifu kwenye ndoa na kupenda familia yako.
So he takes you back to the previous characters so that he can remove the God's glory that came because you have been faithful in your marriage and loving your family.
Hataki watoto wako wasimame.
He doesn't want you to see your children standing.
Kwa hiyo anahakikisha unalewa, unarudi nyumbani kila siku saa 6, ili usijue mtoto wako wa kiume anahitaji nini, usijue mtoto wako wa kike anahitaji nini, usijue mtoto wako anahitaji nini.
So he makes sure that you come so that you don't know your children's what they need.
Kila siku anahakikisha ni saa 8, saa 9 ndio unarudi.
Every time you come late at home.
Hidden agenda.
Mpango uliofichwa.
Hidden agenda.
Mpango uliofichwa.
Wewe unasema niko na marafiki.
So we say, I have friends.
Kwani kuna shida gani? Si nimewapa umeme, nimewapa chakula, nimewawekea, nimelipa kodi.
What's the problem? I've given them food. I've paid the rent.
Kwani hivyo vitu havikuwepo kabla? Shetani hataki usimame kama baba, hataki usimame kama mume, hataki usimame kama mtu mwema, hataki ukuze watoto wako, hataki uwe karibu na mke wako, hataki familia yako iwe na furaha, kwa sababu ikifurahi itapiga magoti na milango yako itazidi kufunguliwa, na hataki utukufu wa Mungu uonekane juu yako.
The devil doesn't want. He doesn't want to see you standing as a father. He doesn't want to see you standing like a husband. He doesn't want to see you as a good man. He doesn't want you to care your children. He doesn't want you to be close to your wife. He doesn't want your family to have happy, because when they become happy, they will kneel and your doors will open. And he doesn't want to see the glory of God in your life.
Kuna watu umaskini wenu sio kwa sababu hauna akili, muumiza mke, muumiza mke.
There are people, you are poverty. It's not because you are not intelligent.
Biblia imeandika kama hujapatana na mke wako, rudi kapatane naye, usije ukaomba mwanaume milango yako ikazuiwa.
The Bible has written, if you have not negotiated to your wife, go and negotiate to her. Don't go to prayers and you are.
Jamani, mnasoma Biblia gani? Mbona Biblia yangu mimi inanifundisha vitu vingi?
My Bible teaches me a lot. I don't know what kind of Bible you are studying. You are reading.
Kuna watu maskini sio hamna akili.
There are people, they are poor, it's not they are not intelligent.
Biashara zenu sio zinaenda kwa sababu hamna akili ya biashara.
Their business is taxed because it's not because they are not intelligent.
My son, hakikisha hizi message zinazoongea Kiswahili unazikata vizuri. Kwa sababu this message has to go to people. Sio kwa sababu hamna akili.
It's not because you're not intelligent.
Mmefungwa kwenye ulimwengu wa roho, maombi yenu hayaendi kwa mambo mnayofanyia wake zenu.
It's because you have limited in the spiritual realm because of the things you are doing to your wives.
Ilisema kabisa Biblia, hakikisha unarudi kupatana naye.
The Bible says, make sure you go and negotiate to her.
Mke wangu mkorofi, rudi kapatane na mke wako mkorofi.
Oh, my wife is stubborn. Go and negotiate
Mke wako ana kelele sana, rudi kapatane na mke wako mwenye kelele sana. Isije maombi yako
so that your prayers won't be blocked.
yakazuiliwa. Lakini wewe unapiga makofi mke wako,
But you slap your wife,
unamuumiza mke wako nafsi, unamfanyia vituko mke wako, mke ambaye Mungu amekupa.
you give her pain, you do the things to the wife that God gave you.
Maombi gani yanajibiwa?
Which prayers will be answered?
Yanafunga.
It closes.
Unabakia bosi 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 mpaka mwisho wa siku mke wako anakuja
You remain boss, boss, boss until the end of the day. The wife comes
anakulisha mkate.
and he give you a blade.
Mambo ya ulimwengu wa roho.
The things of spiritual realm.
Mambo ya nini? Ya ulimwengu wa roho.
The things of spiritual realm.
Wewe unabakia kusema Maiti alikuwa na akili.
So you remain saying that I might was intelligent.
Kumbe mke anavyolia maombi ya Maiti yamefungwa. Wewe unasema mimi ni mwanaume, mimi ni kidume. Sawa.
Or you say, I'm a man.
Tukuone in 10 years
Let us see you in 10 years to come.
kama you'll even be able to afford a light.
Kama utakuwa na uwezo kuendelea kutunza.
Tuone hizo businesses zitazokaa.
Let us see your business, how will they be
Kama huyo mama nyumbani analia.
if your wife at home is crying.
Hivi ni vile ambavyo vinaathiri ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho ndio umebeba mambo yetu makubwa tunayohitaji. Sawa na mwanamke hivyo hivyo. Unamtesa mume wako, unafanya vituko, unasema hakuoni. Ukija kanisani, pastor help me, pastor help me, pastor, ulipanda nini? Mnacheka eh? Ngoja siku aje mtu hapa analia, uone, nikimuuliza hilo swali uone machozi kama hajakata. Ulipanda nini? Simuelewi mume wangu, sijui anataka kuniacha. Ulipanda nini? Ulipanda maombi kwenye ndoa yako? Ulipanda uaminifu? Ulipanda? Au unatusumbua sasa hivi? Kwani tunasahau kama Mungu ni Mungu mwenye haki? Ni wakati gani tunasahau kwamba Mungu ni Mungu mwenye haki? Tena akaongea sehemu nyingine akasemaje? Lolote mtu alifanyalo gizani litafanyaje? Lolote mtu alifanyalo gizani, leo mimi niko kwenye Biblia ya Kiswahili. Lolote mtu alifanyalo gizani litafanyaje? Litaonekana wapi? Kwenye inabidi nianzishe Bible study. We need a Bible study, eh? Naombeni mtu aninunulie ubao mweupe na pen, ile marker pen. Then I'm giving this task to Daniel. We need a whiteboard. Ni 250,000 ile whiteboard. Sijui mama ni shilingi ngapi ile whiteboard? 200,000 eh? Tunaomba ubado. Jamani, tutaanza Bible study. Put that in the program. Ha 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 ha. Leo nasema scripture Kiswahili mnimalizie. Kweli ni kweli kondoo wangu anahitaji awawa. Yaani mimi najua leo tunaongea prophetically na tunaenda sambamba. Kumbe nimewaacha nyuma hivyo. Tusisahau kwamba Mungu ni Mungu mwenye haki. Sawa? Na lolote mtu alipandalo, ndio maana kila siku ya Mungu jitahidi kupanda wema. Hatujatoka kwenye series yetu ya hii Love That Overcomes. Lord, we are doing what? Part 3, eh? Jifunze kufikiria hidden agenda za shetani. Kuna ajenda ya mtu, kuna ajenda ya kwako, kuna ajenda ya mtu, kuna ajenda ya Mungu na ajenda ya. Kwa hiyo unajiuliza, Mungu anavyoniambia mimi nimsamehe, Mungu ana ajenda gani? Na shetani anavyoniambia mimi nisisamehe, shetani ana ajenda gani? Ukiweza kufikiria hivi, utafanya decision za overcome chochote kile kitakachokuja katika maisha yako.
Mtendea mke wangu haya yote. Sawa, mimi ni mwanaume, I'm masculine by nature, I have the power, I can do that. Lakini ninapomtendea mke wangu hivi, Mungu, shetani anataka achieve nini kwenye wazao wangu, kwenye watoto wangu? Angalia broken families. Angalia familia zilizotengana. Mtoto anatoka huku kulia, mtoto anaenda kushoto, mtoto anatoka huku. Just look. Generation ambayo itakuja kuwa hivi. Angalia.
The power of resurrection to resurrect you, to resurrect you, to revive your family, to revive your business.
Ikafufue nafsi yako, ikafufue furaha yako, ikafufue familia yako, ikafufue biashara yako. Naachilia nguvu ya
I release the power.
Raise your children, O Lord.
Raise wainue watoto wako Bwana.
Resurrect your children, O Lord.
Wafufue watoto wako ya Bwana.
Resurrect your children, O Lord.
Wafufue watoto wako ya Bwana.
Resurrect your children, O Lord.
Wafufue watoto wako ya Bwana.
Resurrect them from their graves.
Wafufue kutoka katika matatizo.
Yoyote aliyekuweka kwenye kaburi, yoyote aliyekusulubu mpaka kaburini, kaburi lolote, kaburi la kukata tamaa, kaburi la kushindwa, kaburi la ukata, kaburi la umaskini, naachilia nguvu ya ufufuo, ufufuo wenye nguvu, ufufuo uliomfufua Yesu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ukatoke katika jina la Yesu.
Wafufue kutoka katika kaburi. Anyone who from the grave, who any grave, the grave of giving up, the grave of failing, the grave of poverty. I will raise the power for resurrection to resurrect you. Resurrection that resurrected Jesus. The first day, the second day, the third day, that resurrection.
Na kuita utoke katika hilo kaburi, na kuita utoke katika hilo kaburi, toka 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 katika hilo kaburi, kwa nguvu ya ufufuo, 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 toka katika hilo kaburi, toka katika hilo kaburi.
I call you to come from that grave. I call you to come from that grave. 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 The power of resurrection. For the power of resurrection. With the power of resurrection. With the power of resurrection. With the power of resurrection. Come from that grave. Come from that grave.
Natoa maisha yako, natoa furaha yako, natoa nguvu yako, natoa, nakutoa, nakutoa katika hilo kaburi, nakutoa katika huo udhaifu, nakutoa sasa hivi.
Come from that grave. Open your resurrecting your happiness. I move you out of. I move you out of you. I move you out of that grave.
Toka katika hilo kaburi, toka katika hilo kaburi.
Move out of that grave. Come out of that grave.
Sijui nani alikupeleka, sijui nani alikusulubisha kukupeleka, sijui nani alikufikisha katika hilo shimo.
I don't know who resurrected you. I don't know who you made you come to that point.
Walimtupa Yusufu kwenye shimo wakijua wamemmaliza, wakijua wamemmaliza Yusufu, wakijua wamemmaliza.
But the people who is Joseph with them, they knew that they have finished him. They knew that they have finished him.
Kumbe Mungu alikuwa ameandaa ufufuo, kumbe Mungu alikuwa ameandaa hekalu, kumbe Mungu alikuwa ameandaa cheo.
But God had planned a resurrection. God was already planned for him from this time.
Kuanzia sasa hivi, kaburi lolote walokutupa ndugu, kaburi lolote walokutupa familia, kaburi lolote walokutupa watu uliowapenda, na achilia nguvu ya ufufuo, na achilia nguvu ya ufufuo, na kutoa katika hilo shimo, na kutoa katika hilo shimo, na kutoa katika hilo shimo, na kutoa katika hilo shimo.
Any grave that the relatives put you in, any kind of grave that they have put you in, I release the power of resurrection. I release the power of resurrection. I move you out. I remove you from that grave. I remove you from that grave. I remove you from that hole.
Toka katika hilo shimo, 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 toka katika hilo shimo.
Come out from that hole. Come out from that hole. Come out from that hole. Come out. Come out from that hole. Come out from that hole.
Ninakutoa, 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 ninakutoa kwa nguvu ya ufufuo nakutoa.
I remove you. I move you out. I move you out of that grave. I move you out. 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 By the power of resurrection, I remove you.
Repesikerorobosha. Nguvu iliyompeleka Yusufu kwenye ikulu ikakupeleke dakika hii.
The power that took Joseph, it may take you now.
Nguvu iliyompeleka Yusufu kwenye ikulu ikakupeleke dakika hii.
The power that took Joseph to that life may take you right now to that place.
Nguvu iliyompeleka Yusufu, iliyomtoa Yusufu gerezani mpaka kwenye ikulu, naachilia hiyo nguvu juu yako, naachilia hiyo nguvu juu yako, Achilia hiyo nguvu, naachilia hiyo nguvu juu yako, nguvu iliyomwinua Yusufu, nguvu iliyomwinua Yusufu, nguvu iliyomwinua Yusufu, naiachilia juu yako, naiachilia juu yako, naiachilia juu yako, ikainue biashara yako, ikainue ndoa yako, ikainue familia yako, ikainue watoto wako, ikainue uzao wako.
The power that took Joseph to the highest point, let it take you right now. I read that power. I read that power now. I release that power. I release that power. Power that raised Joseph. The power that raised Joseph. The power that raised Joseph. I release it to you. I release it to you now. I release it to you right now. So to raise your marriage, so that to raise your family, so that to raise your children. May to raise your children, may to raise you.
Naiachilia hiyo nguvu wako Yusufu,
That took your servant Joseph.
mafuta yaliyomfufua Yesu,
That the oil that resurrected Jesus, the oil that raised Moses,
mafuta yaliyomwinua Moses, mafuta yaliyomwinua Esther
the oil that raised Esther,
pale waliposamehe,
where they forgiven
yale mafuta yakanene,
the oil. Let the oil speak for them.
yale mafuta yakatembee,
Let the oil move on that place.
yale mafuta yakanene,
Let the oil speak.
yakanene, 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 yakaachilie furaha, yakaachilie kuinuliwa,
Let the oil speak for their life. Let the oil speak for their life. Let the oil speak for their life. Let the oil release happiness. Release. Let the oil
yakaachilie kasi ya maendeleo, yakaachilie kasi ya kufunguliwa, yakaachilie kasi.
release the speed of development. Release the speed of deliverance. Release the speed.
Holy Spirit, pour your oil on us. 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 Holy Spirit, pour your oil on us.
Pour your oil.
Holy Spirit. Sing as you're carried away. Your oil. Bwana akashushe mafuta. Roho Mtakatifu, shusha mafuta yako. Shusha mafuta yako dakika hii. Shusha mafuta yako dakika hii. Shuka mafuta yako dakika hii. Shusha mafuta yako Holy Spirit. Shusha mafuta yako yaliyomwinua Yusufu. Shusha mafuta yako yaliyomwinua Yakobo. Shusha mafuta yako yaliyomwinua Ayubu. Shusha mafuta yako. Shusha mafuta yako. Shusha mafuta yako Roho Mtakatifu. Shuka mafuta yako. Shusha mafuta yako. Shusha kwenye biashara za watoto wako. Shuka kwenye ndoa ya watoto wako. Shuka kwenye maisha ya watoto wako. Shuka kwenye umri wa watoto wako. Shuka mafuta yako Roho Mtakatifu. Shusha mafuta yako. Shusha Roho Mtakatifu. Shusha Roho Mtakatifu. Shusha Roho Mtakatifu.